Huko.
Kazini unaitikisha.
Mimi ndio ningebaki na huyo mtoto, ungeniachia hiyo lawama.
Na kama ungekuwa unataka mtoto wangu, ningejua jinsi ya kumfanya.
Pia ungepitia tu hizo shida mama. Ulifanya kitu
Bado mtoto angeteseka.
Sasa mimi nilikusaidia, ungemaliza misho.
Mnalala na yeye, mbona huku mchungia yeye boma?
Alikuwa anataka msichana mdogo.
Oh, msichana mdogo. So saa hii mlala na yeye?
Hapana.
Uko sure? Kwa sababu hata jimu yako
Recreation. Hiyo ni recreation. Unajua kuna time tunaitanga recreation. Waweza enda swimming, waweza enda boat riding. So hiyo tu pia ni recreation ya kuwashare nini? Hiyo
Oh, mama
Ni sawa.
Kwa hivyo hata huyu msichana venye ulikuwa unasema ulimuona kitambo au kumbuki mkiwa kwa kisa chochote na yeye.
Hata kama mama anakumbuka, ni shida gani?
Shida iko?
Shida gani?
Iko.
Inakuhusu.
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe usikia
Haiko,
Ni mwili
mama yako
siko sawa.
Ni mwili wako ama mwili wa madhe?
mzazi na mama yangu.
Ni mwili wako watumika ama mwili wa madhe?
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na Stacy alikuwa ameniambia ni tafute mama yake mlezi na ni kama amefika. So alikuwa anataka kujua 1 2 3 kwa vitu zenye alikuwa ameambia zenye zilikuwa zinaendelea. So she's here. Ni aje mam?
Ah, niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa? Yeah, so Stacy alikuwa amesema tukuite juu kuna mambo yenye inaendelea na alikuwa anataka kujua. Yeah, so usishtuke mbona uko hapa. Sawa sawa.
Naelewa.
Yeah, kwa hao watu wote wenye wako hapa unajua nani?
Ah, namjua mamake bwana Stacy, bwana Stacy, ndugu yake na huyo msichana kidogo.
Unajua yule kidogo?
Kidogo, ulimjulia wapi hiyo kidogo?
Nilimjua kitambo, nilimwona kitambo.
Madhe si kitambo.
Kitambo gani?
Juzi. Madhe tumejua na juzi like 2 years ago.
Lakini sikukufahamu, sikumshiba macho.
Oh, as in huku shiba ile kumbe mpaka macho inashiba. Now, so Stacy ako na maswali kadhaa kadhaa hapa.
Nina maswali kwako. Mama, unakumbuka ile time nilikuwa na ball?
Nakumbuka uliniambia.
Martin akaniambia nitoe mimba. Hayuko ready for mtoto.
Yeah, ni kweli.
Mbona tu sasa kitu kama hiyo iendelee? Unajua vitu zingine mimi zinaniuma sana. Kwa sababu we mwenyewe unafahamu kenye inaendelea hapa, si ati uelewi kenye inaendelea hapa.
Sasa wewe nikwambie, kutoa tu ball ndio inakuumiza.
Sasa
Nini inakuumiza?
Sikuwa nataka
Sasa ningekuwa na mtoto wangu.
Bro wangu kwa amefika kwa father.
We usiongee chochote hapa.
Ako amefika kwa
Okay, wacha tusikize kutoka kwa mama. Mama, unajua story yoyote kuhusikana na hiyo ball?
Vile nimekulea, nimekulea kutoka ukuwe mdogo, ulikuwa umetupwa.
Udogo yangu isingililie popote.
Ngoja.
Hapana.
Nikateseka, nikakutafutia, Nikakutafutia, nikakusomesha, nikaona uelewi masomo.
Wewe jibu tu swali yangu.
Nikakupeleka majuu. Sasa sikuwa nataka upitie ile nimepitia.
Sasa ndio maana uliniambia nitoe mtoto wangu. Na si nilikuwa kazi? Ama nilikuwa nikulete mtoto?
Nataka uteseke.
Si mtoto mimi ndo nilikuwa nimlee.
Si madhe alikuwa anakusaidia.
So ulikuwa umeenda majuu, obviously mimi ungeniachia mtoto.
Mimi si ndio nilikuwa nilee mtoto. Singekuachia mtoto.
Sasa ungeenda aje na yeye?
Kama nilikuwa ready for majukumu ya mtoto, ningejua venye ningefanya.
Ngoja mama.
Sasa juu yako majuu, si ungeniachia mtoto?
Mama, ngoja kwanza. Alikudanganya ameenda majuu. Na mimi aliniambia ameenda jeshi.
Sasa amekuwa kazi.
Ah, alikuwa KDF.
Oh, alienda majuu akarudi. Okay.
So alienda wewe ndio ulimshughulikia?
Nilimshughulikia akaenda.
You are so ungrateful. You are so ungrateful. Madam amekufanya vitu mingi, you are so ungrateful.
Mimi mwenyewe hata kuna wakati sikukuwa naenda shule. Nimeteseka, nimeteseka ndio nikaingia shule.
Sikukusomesha. Huna shukrani.
Ulikuwa unanifunza ni kama mtu mwenye
Hata una heshima msichana.
Ni kama ile kulazimishwa.
Nilikuachilia.
Ni kama kulazimishwa.
Alafu
Lakini sasa niulize mam, unajua okay.
Nilikuachilia kweli? Si nikulea, nilikaa na wewe.
Wakati nimefanya kazi kama Kuna wakati nimefanya kazi ya umaid nipate pesa.
Kazi.
Mimi mwenyewe nimekuja nikapata kazi ya KDF, nimepeleka siblings wangu shule. Ni ukweli ama ni uongo?
Sio mimi nikupeleka. Ona vile una shukrani.
Okay.
Uliniweka maisha ya mateso, maisha yenye niliishi, sikuishi maisha ni kama niko na mzazi.
Ah, bwana, hata kama ulisaidiwa na mama kidogo bwana, shukuru, acha kuleta
Okay.
Unaongea nini hapa?
Nilikuchukua na watoto wengi.
Okay. Lakini mam, si eti ana shukurani. Kuna kitu yenye amekuuliza tu vizuri aje, ulikuwa unajua story yoyote kuhusikana na mimba?
Aliniambia, aliniambia na nikamwambia agojee kwanza mpaka ajisimamishe.
Ndio uweze
Nilikuwa na kazi kusimama gani tena?
Bado huko umesimama vizuri.
Okay, so
vipi?
Haukuwa na pesa.
Vipi na hiyo wakati imepata kama ninasaidia mom kwa project. Hiyo wakati unataka kuniambia singeweza lea mtoto wangu.
Projects bado zilikuwa zako.
Na hiyo project inaenda kucancel.
Projects.
Naenda kucancel zote, naenda kucancel.
Bado hizo projects ni wewe nilikuwa nashikilia
Lakini okay, mimi sijajua. Okay, mam kuna swali yenye hapa sijaielewa vizuri. Okay, hii story ya mimba kutoa ilifikiaje mpaka akatoa? Ulikuwa unajua hiyo story?
Aliniambia na sikatai. Na nikaambia mamake kijana aongeleshe kijana wake.
Nikamwongelesha.
Sasa hiyo ndio furaha yenu.
Sasa sijui walitikia wapi?
Kuumia kwangu furaha yenu.
Okay.
Alikubali hata yeye?
Si mliongea naye?
Si uli nini?
Wewe ni mwanaume ovyo, hata usiniongeleshe.
Oh, sasa
angeitikia, lakini okay, kulikuwa na intention yoyote kuhusikana na hiyo mimba?
No intention.
Okay, mbona basi itolewe?
Mbona mimba?
Mimi nilikuwa nataka nimsaidia.
Kunisaidiaje?
Si nilikuwa nakufikiria.
Nilisema siwezani na mtoto wangu. Hapana,
ungeteseka.
Kulea na usituletee lawama huku.
Je, wacha nikueleze. Ndio huyu msichana nimwambia atoe mimba. Amepitia, yani tumepitia na yeye.
Hakuna chenye nimepitia na wewe, nimepitia peke yangu.
Nilimchukua, ngoja, nilikuchukua ukiwa mdogo. Nikakulea na wenzako. Na ukawalea hata wewe. Sasa wewe ulikuwa unataka kuteseka tena hivyo.
Kwa sababu Jay, kitu moja Utaki kuambia watu kweli.
Angalau ukuwe mature uweze kulea watoto.
Wakati wenye nimepata kazi, mamangu mwenyewe hata hizi nunua hata kiberiti kwa nyumba. Kitu chochote kikiisha, na kuna projects na kuna biashara zenye anaendeleza.
Hakuna kitu nilikuwa nachangia.
Mimi ndio unanipigia simu nitume. Kwa kina Martin Mimi mtu mmoja mnataka kunimaliza.
Lakini ukiwa mdogo ulikuwa unaweza kutafuta pesa. Ukiwa mdogo ulikuwa unaweza kutafuta pesa.
Kwa kina Martin.
Kwa kina Martin utume nini?
We nyamaza, we hata umejulikana wakati gani?
Kwetu umetuma nini? Kwetu umetuma nini?
We nyamaza, we nimekusomesha.
Umetuma nini kwetu?
We nyamaza kwanza.
We mwanaume hata we mwenye hata ungeza nunua nguo ya ndani.
Mama anasema vizuri, mama anasema vizuri, mama anasema vizuri, alikuwa anakulea. Ili ile maisha yenye wewe ulipitia kwa anataka vile huyo mtoto ukuwe naye, nataka kushauri utoe.
Mtoto asipitie.
Sasa unaona kama mama alifanya mikosa na alikuwa anakusaidia.
Kweli naona ungekuwa tu baba ovyo kabisa.
Wacha mambo yako bwana, mama alikusaidia bwana. Ati ovyo.
Ni sawa, ni sawa. So mam, so hii time yenye alikuwa anatoa hiyo bola, alikuwa na kazi ama hakuwa na?
Alikuwa na kazi but hakuwa nyumbani. Alikuwa majuu.
Na nikuulize huko mission kwenye nilikuwa singeweza itisha ruhusa nirudi nyumbani
Mnaitikishangwa kulea watoto huko? Mnaitikishwa?
Ningelea mtoto wangu nijue wakati wenye namuacha.
Kazini mnaitikishwa kulea huko?
Kazini unaitikishwa.
Mimi ndio ningebaki na huyo mtoto, ungeniachia hiyo lawama.
Na kama ungekuwa unataka mtoto wangu ningejua jinsi ya kumfanya.
Pia ungepitia tu hizo shida mama.
Bado mtoto angeteseka.
Sasa mimi nilikusaidia, ungemaliza mission ukuje.
Msiniambie chochote.
Ungemaliza mission ndio kuje ule mtoto wako. Sasa hiyo tu ndio nilikuwa nakwambia.
Oh, so ulikuwa unataka tu akaekae kwanza amalize
mtoto wake.
Hapana Jay, mimi chenye naonelea hapa si ati ulikuwa utaki mtoto.
Ngoja.
Amkukuwa mnataka nijue chenye inaendelea hapa.
Hapana.
Okay.
Mumeitikishwa kukaa na watoto kule kule.
Kwa sababu wewe kama mamangu, hakuna wakati wenye mmewahi fanya tendo la ndoa na Hapana, hata pia wewe jibu hii swali.
mama anauliza tu vizuri.
Hakuna wakati wenye umefanya tendo la ndoa.
Mama anasema tu vizuri, mmeitikishwa kulea watoto huko.
Elezea madhe na kuuliza hizo ni gani.
Nimemwambia vizuri mtoto wangu ningejua wakati wenye ningemwacha na ningemwachia nani. Kama ningejua nina mama ovyo, ningejua mtu wa kumwachia. Umekuwa ovyo.
Na amekulea.
Okay, tupunguze nini hiyo masira matusi. Lakini sasa mimi mama, najua tunataka kuelewa pia. Pia yeye anataka kuelewa. So kama ulikuwa unataka asikuwe na hizo shida, na ni ukweli venye okay, venye kuna kitu yenye ilikuwa imesemwa mahali, ni ukweli mlikuwa mnalala na huyu kijana before muoane na huyu?
Hizo nazo zimetoka wapi?
Jibu tu swali.
Na si umjibu hata yeye.
Umejua Martin kwa wakati gani? Na kabla mimi nioane na Martin, kuna chenye ilikuwa ikiendelea.
Amekuuliza.
Wewe na wewe sasa una bo. Mimi kujuana na mama sasa unataka ujulie nini?
Ni lazima nijue.
Wewe nyamaza.
Nilimjua mbele umuoe. Na ni mimi ndio nikuintroduce. Nilikuwa najua mamake naye akamleta kijana.
Okay, mlikuwa mmejuana aje?
Si nilikuwa rafiki ya huyu, ni rafiki yangu.
Na uhusiano wenu na Martin ilifikia wapi mkaanza kulala naye?
Wewe una
Sasa tena ni gani hizi?
Okay, so mama mjailala na Martin?
Kwa hakika sikumbuki.
Ukumbuki? So aukumbuki ama ukweli ama ni uongo?
Ni sawa. Na
Kwa hivyo hata huyu msichana venye ulikuwa unasema ulimuona kitambo au kumbuki mkiwa kwa kisa chochote na
Hata kama mama anakumbuka, ni shida gani?
Shida iko?
Shida gani?
Iko.
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe usikia
Haiko,
Ni mwili
mama yako
siko sawa.
Ni mwili wako ama mwili wa madhe?
mzazi na mama yangu.
Ni mwili wako watumika ama mwili wa madhe?
Sawa.
Ulikuwa unataka nikayaje?
Alafu
Ndio sasa.
Okay.
Angalia madhe.
Kwa hivyo ni mume wako.
Okay.
Unamaanisha ni mume wako.
Siko sawa. Si vitu ni vitu tu.
So mlikuwa mnaenda foursome, wewe, Mato, mama. Imagine mpaka huyu mnalala na mama yake.
Unaniangalia? Unaniangalia.
Mbona washtuka?
Na ili kuridhisha, ukilala na mume wangu wewe
Unashtuka nini?
Mimi nanishtua.
uridhika.
Eh? Inakushtua
Unasikia vizuri sana.
Brother yangu na madhe na mama.
Eh?
Hey bro, kwani
Jibu tu swali.
Wewe na unyamaze.
brother yangu amekuwa mtu wa kugonga wa mama tena?
Tulie, nimekupea mara ngapi? Nimekupea mara mingi. Kwanza nakupea na nyuma hata unapenda vitu tight, nimekupea, mbona unakuwa hivyo?
Ah, sitaki bwana. Yaani
So
Yaani
Je, mbona mamangu anijibu?
Haya hapana.
okay,
Ulikuwa unakuja kuniita uniambie hii maneno yote.
We jibu tu swali. Juu ni suluhisho ya chenye inaendelea hapa ndio tunataka. Si waste time, ni mama yenu. Ni mama yako. Ni mama yako. Ni mama yako.
Ni mama yako.
Nyamaza.
Nimelala naye.
Ni sawa.
Nimelala naye so.
Ah, kwani
Ni
Mimi Mimi vile simefika.
Eti umelala?
Nimelala nao.
Yaani wamelala hivi wote wawili hivi.
Nilikwambia utashtuka. Ehe, kuja hapa.
Mimi nimechoka mimi.
Kuja usimame hapa.
Nitakugonga vibaya sana.
Una shida gani?
Hii ndio wanafanya
Kwa hivyo hivi.
Ngoja. So mnakuanga tu hivi. Okay, mam venye mnatulia hapa hivi.
Na tuko sawa sisi.
Eh, tuko marafiki.
Na wako sawa?
Na mko sawa.
Hivi.
Ndume mmoja wanawake watatu.
Bro, kwani unakulanga nini, bro?
Ni nini wewe?
Unakulanga nini?
Kwani una
Wewe ni unyamaze.
Yaani Uko na wife.
Wewe acha wewe nitakuvaa.
Wewe uko na wife.
Unajua nini?
Kwani umekasirika?
Unajua nini? Sikulaumu.
Poa bwana.
Naanda una ndevu tu mbili hivi.
Kwani unataka
Nyamaza.
Si poa.
Hii yote ni ya nini?
Okay, tutulie eh.
Lawyer, shida yako nini? Hiyo ni profession.
Sasa hii shida yote inatoka wapi?
Ya kuja wapi na fursa?
Profession gani?
Mimi place imefika Jay, mimi sitaki familia.
Profession yaingiliaje na
Hata wewe si Si unajua ukweli?
Yaani unaweza enda hivi wote wawili.
Wewe msichana, uliita mama yako.
Uliita mama yako.
Ongea na mama yako.
Okay, mama anauliza hii shida.
Nataka kujua hii shida yote inatoka wapi.
Muelezee shida imetoka wapi.
Hii shida ilianza siku yenye nilipata hawa watatu kwa nyumba moja.
Nimekuelezea.
Kwani hilo jambo geni?
Hapo ndo shida ilianzia.
Hilo jambo geni?
Na kwanza venye tunaendelea hivi, sijakwambia nataka mali yangu kutoka kwao.
Mali gani?
Mali gani? Exactly.
Na hata wewe mwenyewe venye nimekuona wewe ni kigeugeu hivi.
Mali gani?
Sisi ndo mali.
Lakini mama nikuulize.
Ngoja anaongelelea mali gani?
Yaani mazee mpaka ulikuwa unapangia bro yangu kumbe akuja gonge mpaka udem. Akuja gonge nyi wote. Ah, nyi mwana hii familia hapa.
Na mam nikuulize, nina swali.
Place imefika tu sasa nyinyi.
Hebu achana na mimi mwanaume.
Sawa basi pia enda ukae nao basi.
Ulikuwa unajua hawa wanapanga harusi.
Oh.
Mume wangu alikuwa anafanya harusi. In fact hata ningekuja ningepata kwangu hata kila kitu ilibadilishwa. Juu serikali ilikuwa imeanza kupinduliwa.
Ngoja kwanza. Na wewe bro, mbona unamtetea?
Sasa namtetea.
Ah,
Lakini sasa mbona muende hivi wote bro?
Mbona ugeuke na mkono harusi?
Wewe kumaanisha wewe na yeye kumaanisha mko na kitu.
Tulikuwa tupanga harusi, tulikuwa tupanga harusi.
Kumaanisha mbona unamtetea
Shida yako ni gani?
Wewe imagine na dem kwa demi yangu pia. Umeleta mkoro.
Nilikuwa demi yako na mimi bado nakupatia.
Ushaanza kuruka na unakumbuka hata
Ulisomeshwa. Wewe shida yako iko wapi?
Mama ndio aliletwa hapa.
Jay, nilikuwa demi yake
Mm.
Harusi.
nampea vizuri na hataki kujiunga nasi.
Anasahau.
Ulijua maneno ya harusi?
Nasahau nini?
Ehe, alijua yote.
Nasahau nini huyu jamaa nasahau nini je? Mimi nasahau nini bana?
Unasahau kuna siku hata Mam,
Ulisomeshwa.
Kusomeshwa na nani? Mimi najisomea bwana.
Unacheki? Huyu bro.
Amesoma analeta kelele.
Ulimsomesha ama mimi ndo nilitumia pesa zangu?
Amesoma.
Tulia, pesa ipi? Pesa ipi?
Unacheki nini mama?
Wewe hata uko na mali gani wewe?
Wacheza na lawyer.
Huyu bro kuna siku alisema Kuna siku yenye alisema hata yeye anadai mam kidogo.
Hebu, unasema aje bro?
Mama nani tena?
Hey.
Bro bana, wewe bro acha mchezo bana.
No wonder wamtetea.
Ngoja.
No wonder wamtetea kwa vile hutaki vita na mamake. Ndo mamake.
Mama awatangu lini? Sasa mimi.
Ulisoma.
Mama, hizi vitu zote zinakufurahisha. Kwa hivyo unakulana na wanawake kwa wanaume.
Madhe ni mrembo, mwangalie. Mwangalie mama.
Sasa unataka aje?
Madhe bado mdogo.
Vindu virei.
Ndio hiyo sasa.
Vindu mananasi.
Madhe bado mdogo.
So
Mama yangu hadi unamuita nanasi.
Nanasi ni tamu ya teremsha utamu msichana.
Sasa sisi tuko na mali, mali yetu ulituachia.
Mali gani uko nayo?
Wewe uko na gani?
Nilikwambia msichana.
Wewe uko na gani?
Unakumbuka nikikwambia
Wewe na mama yako hakuna kenye mko nayo.
Wewe uko na gani?
Amfanyi fiti bro.
Wewe unataka
Wewe hata in fact unafaa kunyamaza mpangane harusi.
bwana. So mimi nishatoka hii familia bro, haiwezi kuwa hivyo bana.
Unatutoka aje?
Aje sasa tutafanyaje?
Wewe kwenda huko kwenda.
Mamako.
Hii ujinga yenye kwa hapa.
Mama yangu aje naenda mpaka na big bro.
Mimi hata mimi nimekudison, wewe si mama yangu.
Aje sasa na nimekulea.
Ah, mimi nimechoka.
In fact hata ingekuwa vizuri wakati mmoja hata ningekuja nijue wazazi wangu.
Nimechoka na familia.
Labda nina wazazi wa maana.
Uko na wazazi wapi wewe?
Watoke wapi?
Nina wazazi wa maana labda.
Sisi tunajua mama.
Wewe umenifanyia nini?
Wewe kwanza ulisemanga.
Kenya inaendelea hapa, unadhani anafurahia?
Wewe kwanza ulisemanga wazazi wako wali nini?
Niketi nicheke.
Ulisemanga wazazi wako wali nini? Wali
Si ni mama yangu mlezi ama ni Kiswahili uelewi mwanamume?
So unataka afanye nini?
Mama mlezi amekulea, unajua what it takes to raise a child.
Asante yako ni gani?
Hii malezi yenye amenilea saa hii ni malezi gani ya maana?
Si amekusaidia kukufikisha, kuangalia vision yako, kucare about your vision.
Niteseke baadaye kama sisi sikukuja kuwapata hawa kwa nyumba. Ningewahi jua ukweli. Kama sikufuatilia video zako, ningewahi jua ukweli wowote hapa.
Wewe kwanza nafaa ushukuru mama yako kwanza. Alisema kwa shuleni huko unashika kitu ndio kwa maana alikuficha huko kwa jeshi.
Alikufika huko kwa
Lakini ngoja.
Wewe mwenyewe ushaiona hata dirisha ya shule?
Hebu Stacy, naomba utulie tu. Acha niulize mama swali.
Dirisha ya shule.
Mama,
Wacha hata dirisha, brother yangu aje na watchman wa shule na sasa hapa anasumbua.
Hata mlango ya shule.
Wewe umesahau na uliambia wewe ni kondoo. Umeanza kumtetea.
Najua naweza kama iko lakini afadhali nimesoma hapa.
Kwenda huko.
Wewe hii ndio akili naweza tumia uende ndani mpaka na mkono.
Toka hapa.
Unaona nyinyi kumaanisha wewe na yeye.
Hebu tulia tulia.
Wewe ni kama unataka unataka Stacy.
Martin.
Kwenda na yeye.
Mato tulia. Mam, okay. Intentions zako za kutafutia anaitwa nani? Martin. Kumtafutia Lynn, is it Lynn? Yes, Lynn. Kumtafutia Lynn ilikuwa gani? Your intentions.
Ah, ndo kijana asipotee.
Asipotee wapi?
Asitoke kwa boma.
Ndio sasa nikulindie boma, mwanaume asiende.
Meaning nilipatana na mwanaume mwenye ni wifi. Kila mahali anaingia connect connect connect.
Mama alikuwa ameona nikikuwa na wewe nitapotea, ndio kwa maana alinitafutia mwenye sitapotea.
Ndio sasa.
Sasa ulimtafutia
Sasa ndio maana unakula nadi na mamangu.
Shida iko.
Si mamako hamna damu, wazazi wako hawapo.
Hakuna damu uko nayo na yeye.
Hakuna damu kukulea tu.
Ukikompea wewe na mamako mko hivi?
Mwangalie, jiangalie.
Wewe uko na matuta kwa kichwa. Angalia mama, mama ako na dread.
Hey.
Ngoja, so mam bado mimi niko kwako juu anataka kujua. So your intentions umesema ulikuwa unataka mlindie boma, si?
Eh, asipotee.
Lakini si mlikuwa mnalala na yeye, mbona hukumchungia yeye boma?
Alikuwa anataka msichana mdogo.
Oh, msichana mdogo. So saa hii mlala na yeye?
Hapana.
Uko sure? Kwa sababu hata jimu yako si
Hiyo ni recreation, hiyo ni recreation. Unajua kuna time tunaitanga recreation. Waweza enda swimming, waweza enda boat riding. So hiyo tu pia ni recreation ya kuwashare nini? Hiyo ndio umeitia madhe.
Hapo kuna recreation gani? What kind of recreation is this?
Recreation ni ya kubamba mwili.
Kwani hujaiona hizi?
Recreation si ya kukusikia.
Hujaiona hizi vitu kwa
So si waenda kujibamba
Ndio maana mlianza sijui massage, sijui nini.
Nashangaa.
Hizi zote ni upuzi.
Wewe ni fala wewe. Wewe hujaiona hizi vitu kwa nini za?
Ndio maana recreation.
Hujaiona hizi vitu kwa series za wazungu? Hii mambo ya wazungu.
Mama yangu. Mama yangu.
Stacy, tutulie tu.
But yeye ana shida.
In fact hata sina family. I don't have a family.
Umeniruka.
Hii familia mimi siitaki.
Sina family. Nina family gani?
Mimi sitaki familia.
Lakini mama na
Hata mimi nimekasirika na hii familia Jay. Mimi inabidi nimekuwa disowned hapa, sitaki. Mimi naenda zangu.
Utaenda kuteseka.
Sasa
Acha niteseke lakini bana, ai aje naishi na bro anakula mpaka mkoro. Tunaenda kule mkoro wa mwingine.
Kubonga shit.
Tena, ai, mpaka nigonge mpaka demi yangu tena.
Mimi venye kunaenda hivi.
So hizo mavazi nimekununulia.
Ai, ni sawa lakini
So Sam
Umenunua uko na pesa. Na hapo ulikuja biashara.
Kazi.
Biashara gani?
Mwanaume ovyo anakupea pesa.
Msichana.
Ukipewa unapea huyu.
Biashara gani?
Ako na kazi gani?
Kona kazi.
Biashara gani? Biashara gani ni kudunge macho msichana?
Biashara gani?
Biashara gani unaongelea?
Biashara gani?
Nilikuja biashara gani? Nina hela zangu Biashara gani?
Biashara. Juu ulisikia kuna pesa.
Maliza
Hata unaniuliza mwanamke mgani anaweza kataa mwanaume mwenye ako na gari?
Sawa auntie. Maliza kuongea mama na mama mlezi.
Hadi mimi nina gari. That's why I want someone of my level.
Maliza kumweleza.
Gari gani?
Si niko na gari?
Sawa.
Wacha tumalizane na binti yangu.
Mama umesema hii story.
Mimi si binti yako.
Tena.
Mimi si binti yako.
Oh. Na mbona wamuita mama?
Wakati wenye ulifika hapa, vitu zenye zimesemekana hapa, haufai hata upaswi kuniita binti yako.
Mimi hadi sina nguvu.
Usikuwe nayo. Uko na nguvu yoyote?
Lakini
Una reject mzazi mwenye amekulea like asante ya punda ni
Unakuanga na nguvu. Wewe unaona malezi gani ya maana iko hapa?
Hata mimi nimereject mama yangu bwana.
Wewe tumekusaidia sana wewe.
Wewe kule na mkoro. Mkoro. Ah, mimi sitaki hata mama yangu.
Lakini sasa unajua mimi hapa ninashangaa. Si unaona mami yeye, so uko comfortable sana kulala na kijana, oh, bwana ya mtoto wako.
Hiyo ilikuja tu. Ni hisia tu ilikuja.
Ili flow.
Ili flow.
Sio ilikuja, inakuanga.
Feelings hazinunuliwi. Feelings zilidevelop.
Nakuja tu.
Yeah, ilikuja tu.
Na wewe yani
Na vitu zinakuwa vizuri.
Meaning hata labda nikiwa na mimba ya Martin ulikuwa uko na wivu fulani.
Hata sikuwa na wivu.
Kuna kenye ilikuwa ndani yako.
Wivu gani na ulisaidiwa?
Kusaidiwa gani?
Usiweke mtoto wako maisha yenye
Nini nakuuma wewe?
Yenye ulipitia.
Hauko stable.
Bado hata hauko stable sahi. Tulinganishe net worth yako na yangu.
Hello.
Wewe uko na pesa gani wewe? We, si ni msichana ndio imesemekana hapa hata si lawyer. We labda hata we ni secretary.
Imesemekana.
Imesemekana na si eti lipo.
Labda uko attachment, hauna kazi.
Limesemekana na halipo. Attachment ipi?
Wewe ukimwona yeye
Unasikia mama yako mlezi amesema aje mrudilie? Ni lawyer.
Lawyer wapi?
So, pia
Wewe unajua kwenye anafanya kazi?
Yeah.
Eh, she's legal.
Anafanya kazi wapi?
Ehe, ni lawyer.
Law courts.
Anafanya kazi wapi? Hiyo ndio swali yangu.
Sikiza mama yako. Sikiza mama yako.
Huyu mwenye unataka kuoa anafanya kazi wapi?
Msikize yajua kila kitu.
Si huyu ndio ulikuwa unamuuliza maswali.
Usimwone hivyo amesoma.
Inakuuma.
Wewe una pepa zangu kweli?
Amesoma.
Si ni mama yake mlezi.
Usiropokwe ropokwe na mjibu.
Anamjibu.
Mamako mlezi hadi ananifahamu kukushinda venye
Anakupea majibu.
Wewe kwanza unaongea hapa kama nani?
anakufahamu.
Uko na nini yenye naweza onyesha hapa? Wewe una you have nothing, you are just a mere.
Msichana umepotoka.
You are just a mere.
Tutaambiana nini?
You are just a mere person.
Msichana umepotoka.
You are just a
Mbona ukuje kudhalilisha mamako mbele ya kamera?
Mimi nakusaidia unaniruka.
Mimi je, nimechoka mimi, hata sidhani kama naweza ongea na hii familia.
Hakuna chenye unanisaidia. Sam, mimi niko na swali. Wewe unajua kwenye huyu msichana anafanya kazi?
Ni lawyer lakini mambo yake hata sitaki.
Ni lawyer wa wapi?
Na sasa si ushaambiwa?
Nimechoka mimi.
Ni lawyer.
So ni lawyer.
Ni lawyer, she's a lawyer. Yeah, kweli.
Sawa, nyamaza sasa.
So
She has a law firm, mimi lakini mambo yao sitaki.
Law firm ya wapi?
Umeambiwa.
Sawa.
Tulia, ndio ukuje uniibie ama wataka kujua ndo uniibie ama?
Lawyer, lawyer. Mimi hizi vitu zote zenye zinaendelea hapa kwa sababu hata in fact nilikuwa naona ni kama niko na mama.
Ni kama
But sina mama. Kenye nataka ni daktari akuje tufunge hii maneno yote.
Better bana. Mimi hata nimechoka ongea na hii familia Jay.
Wewe sasa daktari wako kila saa daktari wako daktari bila
Sasa hivi I need my documents.
Nini wewe?
Kitu yoyote yenye ni yangu irudi.
You need what?
Daktari ulimtoa
Oh, wewe unataka kuja kutupora mali yetu tena? Unataka kuja kupora mali yetu sana?
Documents gani?
Acha. Hebu tutulie kila mtu please. Hapa tuko hapa kusolve. Eh? So mama, umesema hizi story zote zenye umeambiwa ni uongo.
Ah, mi hata sijui hizo stories zimetoka wapi.
Story gani? Si wewe ndio imesemekana wewe ni ndio nanasi. Wewe bado wewe ni
Nisikatae.
Na hakatai.
mdogo, mimba yangu iko inatakikana, hizo vitu zote.
Na hakatai.
Na hajakataa.
Oh, na hujakataa.
Meaning hata maneno ya documents zangu mimi kujiandikisha kwa Martin, you are aware. Labda ulisukuma juu uliona mimi siwezi kupatia.
Na ujue sasa hivi, kumbuka sasa hivi ukimtafuta daktari, we msichana wasikia,
Purpose. For security purposes. Nilikuwa nakusaidia.
Kunisaidiaje?
sasa hivi ukimtafuta daktari hata hizo documents haziko kwa Martin.
Maneno imekuwa mingi.
Sasa ushajua.
Sawa,
Na zitarudi.
acha tutafute daktari.
Mbona unamwangalia hivyo? Kwani alikuibia documents?
Unatafutiwa daktari.
Alikupa ukazipeana.
Nikikwambia mimi ni lawyer, hapo sasa you will prove I'm a lawyer. Yeah, I'm going to prove you wrong.
Mali yangu itarudi.
Acha tafute tu daktari, mimi nimechoka bana. Hii familia mimi pia.
Aya, uko na haja na mali.
Acha acha.
Sasa hii maneno unataka iendelee aje?
Daktari ampe. Daktari.
Sitaki maneno yote iendelee.
Unataka nini?
Nataka stakabadhi zangu.
Kwa hii maneno yote unataka nini?
Lakini
Kuita madhe wewe unataka nini?
Yenye hata wewe kitu yoyote yenye uko nayo yangu nataka urejeshe.
Gani?
Sawa.
Saizi umesema project unisaidii na project zilikuwa zako.
Ubaki tu na watoto wako venye maisha yenye mlikuwa mnaishi.
Umeniruka, umesema mimi si mamako. Sasa unataka nini tena kwangu?
Wewe si mamangu.
Unataka nini?
So what
Sitaki chochote kwako.
Si uende tu kwa amani.
Kitu yoyote yenye ni yangu ndio nataka.
Sasa ni documents gani nitakupea?
Sasa unaona
Sawa.
Unataka kitu kutoka kwangu.
Acha Mama Stacy, naomba tu sasa tutulie. Ya, tungojee daktari. Juu umekataa hizi vitu zote zenye amesema. Wacha akuje, amesema tuite daktari, si ndio?
Ita daktari.
Ya, akuje alafu yeye atakuambia tu chenye atakuambia. Utaconfirm kama ni ukweli ama ni uongo.
Sawa.
Haya. So wacha tungoje daktari.